Na imani wewe ambao unanisikiliza katika siku ya leo, kuna kitu ambacho unakifanya katika maisha yako. Lakini vile vile inawezekana kuna baadhi ya vitu ambavyo unaona haviendi kama ulivyotarajia au kama vile ulivyoweza kuvipanga katika mambo yako. Na unajiuliza kwamba nafanya wapi makosa? Lakini mwisho wa siku umekuwa ukijiuliza swali hili, lakini unashindwa kuweza kuelewa makosa yako sana sana yapo wapi katika kitu ambacho unafanya. Sasa katika siku ya leo tutaweza kufundisha somo hili ambalo linasema kwamba katika ufanyaji wako wa kazi yoyote zingatia vitu hivi nne na sio hiki kimoja. Tutaangalia sasa hiki kimoja ni kipi na hivi vinne ni vipi ambavyo unapaswa kuweza kuvizingatia. Na hapo kumbuka kwamba atakugusa wewe ambaye inawezekana kitu ambacho utaweza kukianza, lakini vile utakugusa na wewe ambaye tayari umeshaanza kitu fulani, lakini unashangaa kwamba mambo haendi sawa. Unashangaa kwamba mambo haendi kama vile ulivyoweza kujipangia yaweze kwenda mwanzoni kabla ya kuweza kuanza shughuli yako au kazi yako. Sasa kitu cha kwanza kabisa ambacho unapaswa kuweza kukizingatia katika vitu hivi nne, tunasema kwamba zingatia kwamba kitu chako kuwa sahihi. Ukitaka mambo yako yaweze kwenda sawa, ni lazima kuhakikisha kwamba kitu ambacho unafanya ni sahihi. Usifanye kitu kwa kufuata mkumbo. Usifanye kitu kwa mihemko. Hakikisha kwamba kitu ambacho unakifanyia kazi au kitu ambacho unakifanya au kazi ambayo unaifanya iwe ni kazi ambayo ni sahihi, kazi ambayo inaendana na wito ambao unao ndani yako, kazi ambayo unaona kwamba hii ndio kitu ambacho nilikusudia uweze ukifanya. Zingatia sana katika hili. Bila hivyo utaishia kwenye kuwa na stress, bila hivyo utaishia kutokufurahia kufanya kile ambacho unakifanya, bila hivyo utagombana na watu, bila hivyo utapata matokeo ambayo unatarajia kuweza kupata katika maisha yako, bila hivyo hauwezi kufikia malengo ambayo unatarajia kuweza kufikia katika maisha yako. Kwa hiyo chagua kitu ambacho ni sahihi, kitu ambacho unakipenda, kitu ambacho unaona kwamba mbele yako kitakufikisha katika sehemu ambayo unatarajia kuweza kufikia katika maisha yako. Namba mbili, zingatia katika kazi yote ambayo unaifanya. Zingatia kwamba kitu ambacho unaifanya, unaifanya kwa watu ambao ni sahihi. Kitu kikiwa sahihi, zingatia vile vile unafanya kwa watu ambao ni sahihi, kwa sababu kuna watu ambao wamegundua kufanya vitu ambavyo ni sahihi katika maisha yao, lakini mwisho wa siku vile vitu wamevipeleka kwa watu ambao sahihi, na mwisho wa siku wanashangaa kwamba hawapati matokeo mazuri, na wanaanza kudhani kwamba kitu ambacho nifanya sio sahihi, lakini kumbe sio kitu ambacho nifanya sio sahihi, ni kwamba sehemu ambayo amepeleka kile kitu chao ambacho ni sahihi sio sahihi. Na ndio maana mimi huwa napenda kutumia msemo wangu mmoja ambao nasema kwamba kitu ambacho ni sahihi ukikipeleka maeneo ambayo sahihi katika sehemu ambayo sio sahihi kinabadilika kutokuwa sahihi, kwa sababu lazima kiweze kuadapt kutoka na sehemu ambayo ukipeleka. Kwa kitageuka kutokuwa sahihi japokuwa ni sahihi. Lakini vile vile kitu chako unapokipeleka katika sehemu ambayo ni sahihi au unapokifanyia kazi katika mazingira ambayo ni sahihi, mwisho wa siku kinabadilika kuwa sahihi, kinakuwa sahihi. Lakini unaweza kufanya haya endapo utazingatia kwamba kitu chako sahihi unakiweka katika mazingira ambayo ni sahihi na kwa watu ambao ni sahihi vile vile. Na ndio maana hapa nimezungumzia kwenye mambo ya mahali sahihi, nikizungumzia kuhusu mazingira, kwamba kitu chako kiweze kuwa sahihi, zingatia kitu chako kiweze kuwa sahihi, zingatia ukifanya kwa watu ambao ni sahihi, zingatia ukiwa katika mahali ambapo ni sahihi, lakini vile vile zingatia ukifanya kwa muda ambao ni sahihi. Kitu chako kikiwa sahihi, hakikisha kwamba kinakuwa kwa watu ambao ni sahihi, mahali ambapo ni sahihi, kwa muda sahihi. Usishangae kwa sababu narudia rudia point hizi mara nyingi sana, kwa sababu ni vitu ambavyo ni vya msingi sana kwa kazi ambayo unaifanya. Endapo unataka kazi yako iweze kufanikiwa, endapo unataka kazi yako iweze kuwa na matokeo mazuri, ni lazima uhakikishe kwamba vitu hivi unavizingatia. Na kwenye namba mbili hapa kuonyesha kwamba watu ambao ni sahihi, hapa lenga kwamba watu ambao kitu chako ndio kufanyia kazi ambao mwalenga wawe ni watu ambao ni sahihi. Lakini vile vile watu ambao watakuzunguka kwenye kufanyia kazi kitu chako ambacho ni sahihi, vile vile waweze kuwa sahihi, nikimaanisha kwamba timu yako. Kwa sababu kuna mtu anaweza kugundua kwamba kitu ambacho anaweza kugundua kitu ambacho ni sahihi katika maisha yako kuweza kufanyia kazi. Na kile kitu kama amelenga kwa watu ambao ni sahihi, lakini kitu ambacho kikamwangusha ni wale watu ambao watamzunguka kufanyia kazi kile kitu chake sahihi kwa watu ambao ni sahihi vile vile. Yaani hivi, unaweza ukawa na kitu ambacho ni sahihi au kuwa sahihi, kwa sababu kumbuka kuna vitu viwili hapa, kuwa sahihi na kuwa na kitu ambacho ni sahihi. Nazungumzia kwamba wewe mwenyewe kitu ambacho umechagua kiweze kuwa sahihi, yaani wewe uweze kuwa sahihi kwa kitu ambacho unakichagua, kwa sababu muda mwingine unaweza ukawa wewe mwenyewe ni sahihi, yaani kwamba wito ambao unao ndani yako ni wito fulani ambaye ni sahihi, yaani uko umegundua kusudi ambalo ni sahihi, lakini kusudi lako au wito wako ukaupeleka kufanya kitu ambacho sio sahihi. Naomba unisikilize hapo kwa makini hapa. Kwa hiyo lazima kwamba ule wito ambao unao ndani yako ambao unasema kwamba ni sahihi, ni lazima vile vile uweze kuattach katika kitu ambacho ni sahihi vile vile. Ndio maana inamaanisha kwamba kuwa sahihi na kitu chenyewe kuwa sahihi vile vile. Kuwa sahihi inamaanisha katika pande mbili, wewe mwenyewe kuwa sahihi, wito wako kuweza kuwa sahihi, lakini vile vile attachment ya wito wako uweze kuipeleka katika kitu ambacho ni sahihi vile vile. Namba mbili, kwa watu ambao ni sahihi inamaanisha kwamba kulenga watu ambao ni sahihi, lakini vile vile na timu ya watu ambao utakuwa nao waweze kuwa sahihi. Namba tatu, nimekuambia kwamba mahali ambapo sahihi, mazingira. Aidha ni mazingira ambayo yanaonekana au ni katika mitandao ya kijamii vile vile. Naomba usikilize hapo kwa mahali sahihi inamaanisha kwamba mazingira ambayo yanawezekana yanaonekana sehemu kama sehemu, au vile vile zile katika mitandao ya kijamii, kwa sababu ufanya biashara sasa hivi bila mtandao wa kijamii huwezi kwenda sehemu yoyote. Utafanya biashara lakini mtandao wa kijamii kwa sasa hivi ndio ambayo ina dominate katika kusaidia katika mambo mengi. Kwa hata katika mitandao ya kijamii lazima uhakikishe kwamba biashara yako au shughuli yako ambayo au kazi ambayo unaifanya unaweka katika mtandao ambao ni sahihi. Wewe haiwezekani biashara au kitu ambacho unaifanya kinakuhitaji uweze kufanya kazi kwenye Instagram ukafanya kwenye Facebook. Haiwezekani kitu ambacho unaifanya kinahitaji uweze kufanya kwenye Facebook ukafanya kazi kwenye Instagram, utafeli. Kwa hiyo lazima uweze kuangalia kwamba ni sehemu gani utaweza kuenda kuapply kazi ambayo unaifanya au kitu ambacho unakifanya. Namba tatu, kwa muda ambaye ni sahihi. Ni lazima uweze kuzingatia kila kitu kinakuwa na muda wake. Kwa hiyo lazima uweze kuwa mjanja kuweza kuelewa kwamba kitu chako ambacho ni sahihi utakipeleka maeneo fulani kwa muda gani. Kwa sababu chukulia mfano kama ni biashara, kuna biashara ambazo ni season na ambazo sio season vile vile. Hauwezi kusema msimu wa baridi ukaanza kuuzia watu kaush badala ya makoti, utafeli. Au msimu wa joto ambao tunahitaji labda ni kaush za kutoka nje na kutembea nazo wengine, wewe ukaanza kuuzia tu makoti, utafeli. Kwa lazima uweze kujua muda sahihi wa kuweza kufanya kitu chako ambacho ni sahihi na watu wako ambao ni sahihi na mahali ambapo sahihi vile vile. Zingatia kwenye muda, kitu ambacho ni cha msingi sana sana katika kitu ambacho unakifanya. Kwa katika kazi yako zingatia katika vitu hivi vinne. Lakini nilikwambia kwamba katika madai kwamba katika kazi yote zingatia vitu hivi vinne ambavyo nimeshakwambia, ambaye nimekuambia kwamba zingatia katika kuwa sahihi, kwa watu sahihi, mahali sahihi na kwa muda sahihi, na nimekuelezea kwa undani. Lakini kwa kitu kimoja ambacho haupaswi uweze kukiangalia sana, ambacho nimesema kwamba katika kazi ambayo unaifanya usifanye kwa ajili ya subscribers, usifanye kwa ajili ya followers, usifanye kwa ajili ya friends. Na maana kwamba subscriber, kama ni unafanya kazi yako unafanya YouTube, usifanye tu kwa lengo la kwa ajili ya kupata subscribers. Usifanye tu kwa lengo la kuweza kupata, kama ni kwenye Instagram usifanye kwa lengo la kuweza kupata followers. Kama ni kwenye Facebook usifanye kwa lengo la kuweza kupata friends. Kama ni katika hali ya kuweza kuonekana mazingira ya kawaida, usifanye kwa sifa. Kuwa na kusudi lako. Kwa unataka kuweza kupata impact gani? Kitu chako unataka kuweza kuona kinaleta mabadiliko gani? Ukisimamia kile kitu ndicho ambacho kitavuta subscribers, followers, friends na watu wengine na sifa. Na vile vile kitafanya wewe uweze kuwa na, tunasema kwamba na ile hara ya kufanya kitu ambacho unakifanya. Kwa sababu useme ufanye kitu kwa ajili ya subscribers, followers, friends na sifa. Siku ukiona kwamba upate subscribers wengi, utaacha kufanya kitu ambacho unakifanya. Siku ukiona kwamba upate followers wengi, utaacha kufanya ambacho unakifanya. Siku ukiona kwamba hupati friends wengi katika mtandao wako, labda kama ni Facebook, utafanya kitu ambacho unakifanya. Siku ukiona kwamba usifiwi, hautafanya kitu ambacho unakifanya. Lakini endapo wewe focus yako kubwa itakuwa ni maono ya kile ambacho unakifanya, kwamba bado unataka kuona nini kwa kitu ambacho unakifanya, utafanya kazi yako kwa juhudi. Na mwisho wa siku utajikuta kwamba utaendelea kufanya kitu ambacho unakifanya, lakini vile vile watu watazidi kuja na kuwa waumini wa kitu ambacho unakifanya. Kwa usifanye kwa ajili ya kitu hiki. Usifanye kwa ajili ya subscribers, usifanye kwa ajili ya followers, kwa ajili ya friend au sifa. Kwa sababu nakwambia hivi, endapo kazi ambayo unaifanya ukaiwekeza kwamba unaifanya kwa ajili ya subscribers, kwa ajili ya followers, kwa ajili ya friends, kwa ajili ya sifa au kusifiwa, lazima ukubali kwamba utapata hivi. Utakuwa na stress. Lazima ukubali kwamba maisha yako yatakuwa ni maisha ya stress. Lazima ukubali kwamba utaua ubunifu wako. Kwa sababu usipoona subscribe, usipoona follow, usipoona friends, usipoona unasifiwa, mwisho wa siku utaishia kwamba haufanyi kitu chako kwa ubunifu, hautakuwa na harafa kitu chako kwa ubunifu. Lazima ukubali kwamba utapoteza rasilimali fedha na watu. Kabisa, hii haiwezi kukwepeka. Kwa sababu kama hauoni subscribers, kama huoni followers, kama huoni friend, utaanza kuhangaika kutumia fedha ufanye vitu ambavyo unaona utapokea sifa, Ufanye vitu ambavyo utapata subscribers, upate vitu ambavyo utafanya followers au friend, na mwisho siku utaua focus uliokuwa nayo katika maono ya kitu ambacho unakifanya. Kwa sababu hii utapoteza rasilimali fedha na watu. Utaanza kufanya njia ambayo sio sahihi, utakorofishana na watu. Lakini utapoteza hata kazi yako. Utapoteza kazi yako kwa sababu ukisha lose focus utaua maono ya kitu ambacho unaifanya, na mwisho siku unaweza ukakiacha. Kwa sababu wewe umeshazoea sifa, umeshazoea kwamba unataka kuona followers, unataka kuona subscribers, unataka kuona friends, ndipo ufanye kazi yako. Sasa usipoona vitu hivi, usipoona sifa, usipoona subscribers, usipoona followers, usipoona friends, utapoteza hata kazi yako. Na maana utaiacha, utaona haina maana yoyote. Utasahau maono uliokuwa nayo mwanzo ulipoanza kazi yako, au ulipoanza kufanya kitu ambacho ulikuwa unakifanya. Kwa hiyo unashangaa mbona unaacha kitu ambacho unakifanya kwa sababu unaona hakuna subscribers, hauna followers, hauna friend, au haupewi sifa au usifiwi. Kuepuka sana vitu hivi na zingatia katika hivi ambavyo nimeweza kufanyaje. Nimeweza kuambia zingatia kwamba kutafuta kitu ambacho ni sahihi, kuwa sahihi nikimaanisha kwamba wewe mwenyewe utambue wito wako na uchague kitu ambacho, na uattach wito wako katika kitu ambacho ni sahihi. Kwa watu ambao ni sahihi nimekuambia kwamba ulenge watu ambao ni sahihi, lakini vile vile kitu chako kipeleke kwa watu ambao ni sahihi vile vile. Yaani kitu chako kiweze kuwa sahihi kwa watu ambao ni sahihi vile vile. Namba tatu, mahali sahihi, aidha katika mitandao ya kijamii au katika mazingira ya kawaida. Namba nne, kwa muda ambao sahihi, hakikisha kwamba kitu chako unakifanyia kazi kwa muda ambao sahihi, kwa watu ambao sahihi na mahali ambao sahihi vile vile. Muda wa kufanyia kazi kile kitu ambacho unakufanyia kazi yako. Kwa hivyo ni vitu vinne ambavyo ni muhimu utaweza kuvizingatia. Lakini vile vile zingatia na hivi ambavyo nimeweza kukuambia mwishoni katika somo la siku ya leo. Ningependa kujua kutoka kwako umejifunza kitu gani katika somo hili, lakini vile vile kama utakuwa ni mgeni katika YouTube channel yetu, make sure kwamba una subscribe, share na wengine vile vile waweze kujifunza kupitia somo hili ambalo nimeweza kufundisha katika siku ya leo. Ulikuwa na mimi Coach Lazaro Samwel. Shukrani sana kwa muda wako na nikutakia wakati mwema.